Kando na kuwa na hizo vitu ambazo umetuelezea, yeye ni tumeambiwa ni najisi, hata tufai kumguza mzoga wake kwa sababu ni mnyama najisi, kwa sababu ingawa anacheua nini, yani anapasua kwato, lakini hacheui.
What?
Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha ya kwamba yeye ni mnyama yeyote ambaye hana hizo characteristics mbili, huo already ni mnyama nini? Ni mnyama chafu.
Najisi.
Lakini hiyo ingine umeleta hiyo sasa, hiyo ni sawa.
Asante. Yes.
Nawasalimu mjambo. Na mimi pia nataka kuuliza swali moja. Sio pia kwamba nanung'unika na mimi pia kama wana wa Israeli. Leo tumejifundisha kwamba nyama nyekundu, the red meat, ndiyo iko na madhara ambayo tumeangalia. Kwa hivyo tukubalike kwamba tukule nyama ambayo sio nyekundu, kwa sababu ya hii red iko na madhara. Lakini kwa mfano kama samaki naona inaitwa white meat. So hiyo nimekubalika kwa sababu haina madhara. Ndio swali langu.
Ameuliza swali zuri. Na naona kama Jared anainua inua mkono. Okay. Ndio tuweze kumaliza, hatujakubaliana ya kwamba tukule nyama ambayo ni white meat. Kile tumejifunza leo, tumejifunza madhara ya nyama ambayo ni red meat. Kwa hivyo ina maana hatujaweza kuruka pande hiyo ingine ya nyama ambayo ni white meat. So Mungu akitujalia, ikiwa atutujalia, tutajifunza pia, tutajifunza madhara yake. Sio kwamba ninapofunza kuhusu red meat nimepeana ruhusa nyama ya white meat iliwe, lakini tunajifunza tuone nayo kama tutakubaliwa, kama tukiangalia tutakubaliwa tukule, tutasema tukule. Kama hatutakubaliwa tuweze kukula, tutasema tusikule. So naamini tumeelewana kufikia hapo. Dhani kama kuna mtu nimefungia nje na muda wangu umeisha, wacha tuombeeni hapo tuweze kufunga kipindi chetu. Gertrude, tuombee.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Masaa mengine, masaa yako takatifu tunanyenyekea kwako, tukiomba msamaha ya dhambi ambazo tumetenda, tuombe tutakase na zaidi uweze kusikia ombi letu. Asante kwa kutufungulia masaa haya tunapokuwa tunajifunza kuhusu red meat. Tunaomba uendelee kutengeneza nasi ili tuweze kutumia miili hii kwa hekalu lako takatifu, na kile ambacho tutafanyia miili hii itakuwa hesabu kwako. Tuweze kuwa wakili wema, tujue kuwa sisi tu ni vyombo ili wewe kututumia. Vipindi ambavyo vinasalia, tunakualika uwe pamoja nasi, utuongoze tufike tamati katika jina lako Yesu Kristo.
Amen. Mungu awabariki.